بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. أما بعد، tukiendelea madarasa haya ya mustalah alhadith cha katika kitabu cha Nuzhatun Nadhar cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayhi wa nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darain wa nas'aluhu al-qabula wat-tawfiq. Tumefika katika mabahith bado ya hadithi taban na usahihi na udhaifu, lakini sasa kigawanyo kipya. Kigawanyo kipya, asema shekhe, kigawanyo hiki sasa ni upande wa mukhalafa, yani tupate hadithi mbili zimepokewa na wapokezi tofauti na wakakhtalifiana, tamam, au zaidi ya wawili taban. Asemaje shekhe? Asema fa in khulifa ay arrawi, maana kashazungumza yale masharti ya sahihi, kaendelea kaendelea kaendelea. Asema sasa fa in khulifa ay arrawi bi arjah minhu, bi arjah minhu, yani lau kutakuja mpokezi wa hadithi apokee hadithi na akhalifiwe, huyu mpokezi huyu akhalifiwe na mtu mwingine ambaye, na mpokezi mwingine ambaye ana nguvu zaidi, ni rajih, ni thiqa zaidi, ana dhabti zaidi, tamam. Na kabla ya kuendelea, twafaa kujua hapa mukhalafa haimaanishi mgongano peke yake, la, yani wana istilahi za maulama, Kiswahili kidogo kitakuwa kina chaweza kuwa kidogo kuna upungufu yani wa taabiri, lakini mukhalafa tunaweza kusema kutofautiana. Mukhalafa ni kutofautiana, lakini munafaa ni kupingana. Tufahamiane, munafaa ni kupingana, mukhalafa ni kutofautiana kwa namna yoyote. Kutofautiana chini yake kuingia kutofautiana kwa alfadhi, kutofautiana kwenye sanadi, Lakini tukisema munafaa, yani kupingana kwa maana, maana hii haiwezi kujumuika na maana ile nyingine. Kwa hivyo wao hutuambia maulama, almukhalafa a'am min almunafa, tamam. Kukhalifiana kuna kuingia chini yake maana nyingi, kuingia chini yake maana nyingi kuliko kufanya nini? Kupingana, kuliko kugongana ama kupingana, kuwa dhid, kuwa vinyume viwili. Tamam. Almuhim ni kuwa na hii taabiri yangu ya aam itakuja leo, na itaka kidogo tarkizi inshallah baadaye. Asema shekhe, ay arrawi fa in khulifa ay arrawi, akikhalifiwa rawi. Na hapa pia tuzungumzia rawi ambaye ni thiqa, rawi ambaye ni nini? Ni thiqa. Tamam. Itakuja tupate rawi ambaye si thiqa akikhalifiwa na mtu ambaye ni thiqa, lakini hapa tusema wote wawili ni thiqa, lakini yule mmoja ana nguvu zaidi. Tamam, ana nguvu zaidi kuliko wa pili. Nini hukumu? Tamam. Asema shekhe, bi arjaha minhu, kwa mtu ambaye ni mzito zaidi, ni mzito zaidi. Asema limazidi dhabtin, mzito zaidi kivipi? Yani ana limazidi dhabtin, kuwa ana udhibiti zaidi. Kwa mfano Zaid na Amr, tamam. Zaid amemkhalifu Amr, na huyu Zaid ana udhibiti zaidi, tamam. Wote wanao dhabti mashallah, lakini Zaid ana nini? Ana zaidi, amemshinda Amr. Asema au kathrati adadin, tamam. Na katika nuskha zingine nafikiri hakuweka kathra, yani amesema tu au adad, yani iwe idadi ya waliopokea hadithi kwa namna fulani ni wengi kuliko idadi ya waliopokea kwa namna nyingine. Yani kwa mfano tuna Zaid, Amr na Bakr. Zaid amepokea hadithi kwa maneno kadhaa, Amr na Bakr wamepokea hadithi kwa maneno yaliyofanana. Tamam. Hii pia ni arjah, yani wale wawili ni arjah kuliko yule mmoja. Asema Sheikh Ibn Hajar, au ghairi dhalika limazidi dhabtin, au ghairi dhalika min wujuhi tarjihat, au kwa namna yoyote za njia za namna ya kufanya nini, ya kufanya tarjih, ya kufanya tarjih kwa namna yoyote. Tamam.
Asema farajih, basi ile hadithi ambayo ni nzito zaidi na nguvu zaidi ndio sahihi zaidi, asema yugalu lahu, husemwa ama huitwa almahfudh. Hadithi hii huitwa almahfudh. Ndio tukasema sasa ameingia vigawanyo vipya, ameingia vigawanyo vipya. Asema hadithi kama hii ni huitwa nini? Almahfudh. Tamam. Wa mugabiluhu, na mukabili yake. Sasa ile hadithi ya pili. Sasa kwa mfano tuliotoa Zaidi na Amr. Amri ana dhabti kumliko Zaidi, Amri ana dhabti kuliko nani? Kuliko Zaidi. Basi hadithi ya Amri itaitwa mahfudh. Kisha wa mugabiluhu, na ile hadithi nyingine sasa ya huyo ambaye hana, yani dhabti yake imeshindwa, yugalu lahu wa huwa almarjuh, na hii ambayo ni ile marjuh, yani ile hafifu zaidi ambayo haina nguvu zaidi, asema yugalu lahu ashadh, hii huitwa shadh. Hii huitwa nini? Shadh. Kwa hiyo shadhi ni hadithi ambayo imetofautiana na hadithi nyingine ambayo ile hadithi nyingine wapokezi wake ni mathika zaidi. Tamam. Asema shekhe mfano wake, mithalu dhalika, atataja mfano. Mfano wake marawahu Tirmidhi, kama alivyopokea al-Imam Tirmidhi wa An-Nasa'i na al-Imam An-Nasa'i wa Ibn Majah na Ibn Majah, min tariqi Ibn Uyayna, min tariqi Ibn Uyayna, kupitia ndia nani? Ibn Uyayna. Tamam. An Amr ibn Dinar, yani Ibn Uyayna amepokea kutoka kwa nani? Kwa Amr ibn Dinar, an Ausaja, kutoka kwa huyu Ausaja. Tamam. An Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi kwake Ibn Abbas na nani nitwaje, babake Abbas. Asema anna rajulan, ya kuwa kuna mtu tuufia fi ahdi Rasulillah, alikufa katika ahdi, katika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema walam yada, na hakuacha warithan, hakuacha mrithi, hakuwa na mtu wa kumrithi illa maula, illa maulan huwa a'tagahu, isipokuwa maula. Maula ni mtu ambaye ameachwa huru. Sasa sema hapa illa maulan, isipokuwa maula huwa a'tagahu, yeye alifanya nini? Alimwacha huru. Alhadith mpaka mwisho. Yani hapa ataeleza kuwa yule maula afanya nini, anaruhusiwa kuitwaje, atarithi. Tamam. Hadithi ni ndefu. Asema shekhi, wataba Ibn Uyayna ala waslihi Ibn Jurayj wa ghairihi, afwan wa ghairuhu. Wataba Ibn Uyayna, na akamfuata Ibn Uyayna ala waslihi, katika kuiunganisha hii riwaya Ibn Jurayj. Yani Ibn Jurayj ni fa'il ya taba. Kwa hivyo huyu Ibn Jurayj alimuunga mkono au alimfuata pia Ibn Uyayna, si ati alimfuata kwa riwaya yake, la, yani yeye pia alipokea hii hadithi kama Ibn Uyayna na aliifanya wasli, yani aliunganisha ile sanadi ilifika mpaka kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tamam, wa ghairuhu, na wengine wengi. Tamam, na wengine pia. Haya, asema wa khalafahum Hammad. Sasa tutajua tofauti iko wapi baina hizi riwaya mbili. Ndio tuone hapa tofauti iliyoko si mgongano, ni tofauti tu, yani huyu amepokea hivi, huyu amepokea hivi, lakini si eti kuna mgongano kwa maana. Asema Sheikh, wa khalafahum Hammad ibn Zaid, wa khalafahum Hammad ibn Zaid, na akawakhalifu hawa walioiunganisha, maanake kuna walioipokea kwa kuunganisha na Hammad akawakhalifu. Asema vipi? Farawahu an Amr ibn Dinar, amepokea kutoka kwa Amr ibn Dinar, an Ausaja, kutoka kwa nani? Kwa Ausaja. Kisha asema walam yadhkur Ibn Abbas, walam yadhkur Ibn Abbas, na hakumtaja huyu Ibn Abbas, hakumtaja Ibn Abbas. Kwa hivyo kutofautiana kuko katika sanadi, kutofautiana kuko katika sanadi. Wale katika hadithi wamemtaja sanadi, wamemtaja Ibn Abbas, huyu taja Hamadi katika sanadi yake hakumtaja nani? Ibn Abbas. Yani utasema moja kwa moja ilikwenda mpaka kwa Mtume, kutoka kwa Ausaja akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mukhalafa uko hapa, yani tofauti iko hapa, lakini tukiangalia hii tofauti haimaanishi kuwa kuna mgongano wa maana. Shaona hadithi zote mbili zitafanywa kazi, shaona, hakuna wasiwasi. Tumefahamiana? Asema Shekhe, gala Abu Hatim, akasema Abu Hatim, amesema Abu Hatim, moja katika maulama wa hadithi, almahfudhu hadithu ibn Uyayna, hadithu ibn Uyayna ilohifadhiwa katika hizi mbili. Sasa katika hizi riwaya mbili, sanadi mbili hizi, asema almahfudhu hadithu ibn Uyayna, ilohifadhiwa ni hadithi ya Ibn Uyayna, ilohifadhiwa ni hadithi ya nani? Ni hadithi ya Ibn Uyayna, si ya nani? Si aitwaje huyu Hammad. Tamam. Kwa sababu gani? Yani huyu Abu Hatim yeye kwake yeye asema Ibn Uyayna ni thika kuliko Hammad katika upokezi, kitu cha kwanza. Kisha kitu cha pili pia, hii riwaya iliyopokea Ibn Uyayna akamtaja Ibn Abbas imepokewa na watu wengi zaidi.
Kama alivyotaja Sheikh, lakini pia ataeleza sema intaha kalamu, imeisha maneno ya nani yaitwaje ya huyu Abu Hatim. Naam. Na mtu aweza kuuliza mbona huyu Hamad hakumtaja Ibn Abbas? Hamad aslan ni mtu wa ahli Basra. Hamad ni mtu wa Basra, ni katika ahli Basra. Na hawa watu wa Basra walikuwa wana kaida, wanajulikana wao kwa ihtiyati yao, wana ihtiyati fil wasli na hawafanyi wasli illa biyaqin. Yani utaona hawa watu wa Basra hadithi wataipokea, hawawezi kuifanya wasli mpaka kwa bwana mtume, mpaka wawe na yaqini, waogopa ile hadithi man kadhaba alayya mutaammidan. Sasa utaona hadithi hawaifanyii wasli, wataieleza mpaka wawe na yaqini ndio wafanye nini wasli. Kwa hivyo wana ihtiyati sana. Hamad miongoni mwa hao watu ndo hadithi yake akaifanya nini, akaikata, hakuiwasilisha. Tamam, mpaka ikawa maulama watofautiana, hal al-irsalu au la au alwasl. Hadithi ukifanya ni mursal. Tamam, hadithi ukifanya ni mursal, yani usitaje mmoja katika wapokezi, au uifanye ni mausula, hadithi imefika mpaka kwa bwana mtume, si mursal. Ipi ndo bora? Maulama wanatofautiana. Wengi wasema ya taban ukiwa umeiunganisha mpaka kwa bwana mtume ndo bora. Wengi wasema ukiwa umeiunganisha kwa bwana mtume ndo bora. Kwa sababu gani? Li'annahu ziyadatu ilmin, li'annahu ziyadatu al-ilm. Kivipi yani ziyadatu al-ilm? Kwa mfano useme Zaid amepokea kutoka kwa Amr, amepokea kutoka kwa Bakr, amepokea kutoka kwa mtume. Na mwingine aseme Zaid amepokea kutoka kwa Amr, ya kuwa mtume anasema. Yani hakumtaja nani? Bakr. Sasa yule aliyomtaja Bakr, yule aitabiriwa kuwa ana ilmu zaidi, fahuwa afdal. Lakini wengine ndo kama sasa hawa watu wa Basra, wasemaje? La bal al-irsal aula, kufanya irsali ni aula. Kwa sababu gani? Ile ni ihtiyati zaidi, ile ina nini? Ina ihtiyati zaidi. Kwa hivyo tukiangalia upande huu, yani zote mbili, yani kauli zote mbili kuna kila mtu ana hoja yake. Tamam, asema shekhe Fahammad ibn Zaid, kwa sababu huyu Hamad ibn Zaid asema min ahli al-adala wad-dhabt, ni katika watu ambao ni waadilifu na wana nini, wana udhibiti tena wa hali ya juu sana. Wa maa dhalika, pamoja na hayo au pamoja na hili, rajaha Abu Hatim, huyu Abu Hatim alifanya tarjihi, akasema rajaha Abu Hatim riwayata man hum akthar adadan minhu. Alifanya tarjihi ya ile riwaya ambayo wapokezi wake ni wengi kuliko wapokezi wa hii njia ya nani, ya Abu Hatim. Yani kama Abu Hatim alipokea peke yake, basi wale wapokezi wengine ni wengi zaidi. Ndio maana ile riwaya yao ikafanywa ni mahfudhi na ya Hamad ikafanywa ni nini? Ni shadh. Asema Sheikh, wa urifa min hadha tagrir, na ikajulikana kutokana na tagriri hii na maelezo haya, anna shadha, ya kuwa shadh, maana ya neno shadh katika mustalah al-hadith asema ma rawahu al-maqbul mukhalifan liman huwa aula minhu, ni ile iliyopokewa hadithi ambayo ukisikia hii ni shadh, ni hadithi iliyopokewa na mtu ambaye ni makbuli, yani ana zile sifa za kukubaliwa za usahihi, tamam, lakin mukhalifan liman huwa aula minhu, ameipokea hali ya kuwa amekhalifu wale ambao ni thika au wana nguvu kumliko yeye, ni aula kumliko yeye, tamam. Wa hadha huwa almu'tamad, na hii ndo kauli iliyotegemewa, yani ndo kauli ya nguvu fi taarifi shadhi bihasabi alistilah, na hii ndo taarifu iliyotegemewa na ama ndo taarifu sahihi, ndo kauli yenye nguvu katika kuarifisha maana ya neno shadhi katika mustalah alhadith. Tamam. Na ndo tunaona kujua mustalahi ni muhimu, istilahi za wanazuoni katika kila fani ni muhimu, manake watu wengine watakuja kuambia hadithi hii yenyewe shadh, hadithi hii yenyewe shadh. Mtu akijaribu kusema kuwa ni dhaifu moja kwa moja, lakini la, fahamu kwanza nini maana ya shadh, kisha ndio uje utuambie hadithi ni shadh. Manake hadithi zingine ni shadh lakini hufanyiwa kazi kama hivi, kama hii tulivyoeleza, tofauti iko katika sanadi tu. Tamam. Asema Sheikh, wa in waqa'at al-mukhalafa lahu ma'a ad-da'fi, lau kutatokea mukhalafa. Sasa bado imefanana na hii iliyopita, lakini sasa ni aina nyingine ya hadithi. Asema lau itatokea mukhalafa lahu, kwa huyu mtu ambaye ni thiqa, ma'a ad-da'fi, tamam, lakini pamoja na nini? Udhaifu, yani kuwe na wapokezi wawili, tamam, mmoja ni sahihi na yani mmoja ni yule mpokezi ambaye ni thiqa na dhabti na nini na nini mpaka mwisho, na mpokezi mwingine ni dhaifu.
Ikitokea mgongano, si mgongano peke yake, hata tofauti yoyote. Tamam, rawi mmoja ni ana nguvu na rawi mmoja ni nini? Ni dhaifu. Asema shekhe, farajihu, basi ile hadithi yenye nguvu zaidi, yenye uzito zaidi, yugalu lahu almaruf, ile hadithi yenye nguvu zaidi. Taban hadithi yenye nguvu zaidi ni ya yule mwenye mpokezi wa sahihi, hapa hakuna haja ya kuelezwa. Tamam. Sasa ile hadithi ambayo ina nguvu zaidi, ina uzito zaidi, yugalu lahu almaruf, huitwa almaruf. Kwa ukisikia hadha maruf, ni kuwa hii ni hadithi ambayo impokewa. Yani ukisikia neno maarufu sasa ndo mtu ambaye amesoma tu mustalah moja kwa moja atafahamu. Ukisikia neno maarufu katika mustalah alhadith, ukisoma katika istilahi za wanazuoni wa hadithi almaruf, moja kwa moja wafahamu kuwa mubashara wafahamu kuna hadithi nyingine iliyokhalifu hii, na hiyo nyingine imepokewa na mtu ambaye ni nini? Ni dhaifu. Ndo asema wa mugabiluhu yugalu lahu almunkar, na mukabili yake yugalu lahu almunkar, hadithi ambayo imepingana na hii hadithi hii na mpokezi wake ni dhaifu, basi huitwa nini? Almunkar, huitwa munkar. Tamam. Mithaluhu, mfano wake, ma rawahu Ibn Abi Hatim, mfano wake ni ile hadithi iliyopokewa na Ibn Abi Hatim min tariqa Habib ibn Habib, kutoka kwa ndia ya nani? Habib ibn Habib, wa huwa akhu Hamza ibn Habib. Huwa Habib ibn Habib ni dhaifu. Tamam, maulama wanasema huyu ni dhaifu, na yeye ni ndugu yake Hamza ibn Habib. Tamam, Az-Zayyat Al-Mugri. Tamam, asema an Abi Ishaq an al-Aizar ibn Hurayth an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadithi sanadi hiyo ameitaja, an Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala man agama as-salata wa ata az-zakata wa hajja al-baita wa sama wa gara ad-dhaifa dakhala al-janna. Mwenye kukimu swala, yani mwenye kusimamisha swala na akatoa zaka kama inavyostahili na akahiji al-Kaaba, wa sama na akafunga, wa gara dhaifa na akamkirimu nani mgeni dhaif, dakhala aljanna, huyu ataingia peponi. Gala Abu Hatim, amesema huwa Abu Hatim, wa huwa munkar. Sasa angalia hapa funzo twasoma, asema wa huwa munkar, hiyo hadithi hii ni munkar. Kwa sababu gani? Asema li anna ghairahu, kwa sababu wengine minathigati au minathugati, katika watu ambao ni thiqa, rawahu an Abi Ishaq mawqufan wa huwa al-ma'ruf, wameipokea kutoka kwa Abi Ishaq. Tamam, wameipokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa Abi Ishaq yule yule aliyopokea aitwaje Habib bin Habib, asema wameipokea kutoka kwa huyu huyu Abi Ishaq, lakini mawquf, yani mawqufan ala Ibn Abbas, hawakuifikisha kwa mtume. Yani wamesema an Ibn Abbas gala kadha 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 kadha, si ati kuwa mtume amefanya nini, amesema. Tamam, kuwa hii ni mawquf, ni katika aqwali za Ibn Abbas. Ndio tufahamu tukisikia kitu ni munkar, manake munkar kawaida ni kitu ambacho hakipendekezi. Watu ambao hawajasoma atakuja kuambia hadithi hii yenyewe ni munkar. Ndugu yangu, munkar maana yake haijathibiti au vipi? La, munkar tufahamu ni kuwa muqabiluhu yaitwa maarufu, muqabiluhu yaitwa maarufu. Naweza kuwa tofauti ni katika sanadi tu, inaweza kuwa tofauti ni katika sanadi, lakini matni maana ni sahihi kama hadithi hii tulioitaja. Anasema shekhe, wa huwa almaruf, na hiyo ndo maruf, yani ile iliyopokewa na hawa wenye thika zaidi, wenye nguvu zaidi, ile huitwa ndo nini? Ndo maruf, na ile nyingine ikaitwa ni munkar. Kisha asema shekhe, wa urifa bihadha anna baina shadhi wal munkari umuman wa khususan min wajhi. Tamam, hii inshallah tutaiona katika darasa ijayo, manake ni maelezo kidogo ni marefu na ni maelezo yataka mantiki. Kwa hiyo lazima kidogo mwanafunzi awe ana malaka ndogo sana ya mantiki, haina neno inshallah, akielewa zile mustalahati itakuwa ni rahisi inshallah. Naam, wallahu a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.